Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo nchini Tanzania katika masuala ya michezo ni kuhusiana na kesi inayomkabili mchezaji Bernard Morrison, mzee wa kukera, ambapo siku ya leo tumeweza kuishuhudia mahakama ya usuluhishi CAS waliweza kukaa kupitia video conference wakiongozana na Bernard Morrison, ambapo Morrison aliweza kuwa na mawakili wake, bila kusahau klabu ya soka Yanga. Siku ya leo tuweza kuwashuhudia wakili Simon Patrick, huyu ni wakili wa klabu ya soka ya Yanga, bila kumshuhudia Engineer Hersi Said na Senzo Mbatha waliweza kufuatilia kesi hiyo ambayo ilikuwa ikimkabili mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo Morrison anakabiliwa na kesi ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba akiwa na mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia kesi hiyo iliweza kuongozwa na jaji kutokea nchini Uingereza Patrick Stewart, na mpaka jaji huyo anamaliza kesi hiyo kusikiliza pande zote mbili, basi ameweza kuamuru kwamba majibu ya kesi hiyo yatatolewa tarehe 24 ya mwezi wa 8 mpaka pale watakapomaliza uchunguzi zaidi kuhusiana na kesi. Sasa baada ya kesi kumalizika, tumeweza kushuhudia kupitia ukurasa wa Yanga Sports Club kwa upande wao wameweza kutoa neno, bila kusahau Simba Sports Club wameweza kutoa neno, na bila kusahau tumeweza kumshuhudia Bernard Morrison yeye mwenyewe ameweza kutoa neno, na Osman Kazi huyu mchambuzi wa soka nchini Tanzania kupitia kituo cha Azam Sports, basi na yeye kwa upande wake ameweza kuongelea swala hili, na huyu ameweza kulichambua kwa kina ni nani ambaye atapata madhara baada ya kesi hii na hukumu kutolewa. Ifahamike Yanga wao wamesema hivi kupitia ukurasa wa Instagram wa Yanga, wameweza kusema hivi: Mahakama ya Kimataifa Usuluhishi wa Michezo CAS leo imemaliza kusikiliza kesi ya rufaa ya klabu ya Yanga dhidi ya Bernard Morrison. Mara baada ya kumaliza kusikilizwa kwa kesi hiyo, CAS itatoa uamuzi kwa mujibu wa taratibu zake kuanzia sasa mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Uongozi wa Yanga unaomba wanachama na wapenzi kuwa na subira wakati huu ambapo mahakama hiyo inaendelea kukamilisha uamuzi wake. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wamesema hivi: Simba tunakupenda na tupo pamoja nawe katika yote. Lakini kwa upande mwingine Morrison yeye akaweza kusema hivi: no need to remind me, I know and I see and I feel it every second of hour, akimaanisha kwamba hakuna haja ya kunikumbusha, najionea, najisikia kupendwa kila sekunde ya saa katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ni maneno mazito kutoka kwa Bernard Morrison. Lakini Faham Osman Kazi, huyu ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania kutoka Azam TV, yeye anasema hivi: FIFA Transfer Matching System akimaanisha TMS inafanya kazi mara moja tu kila muda wa usajili unapofunguliwa na kufungwa. Basi hii ina maana kubwa sana katika kulinda usahihi kwa mchezaji toka sehemu moja kwenda nyingine. Morrison msimu wa 2019 2020 alisajiliwa na Yanga kwa mkataba wa miezi 6 na ndiyo uliowekwa kwenye TMS. Hapa ina maana system ilifungwa mpaka dirisha kubwa la Juni 2020. Mkataba wa extension wa Morrison na Yanga ambao ndio unaleta ukakasi na kesi ya CAS haukuwepo kwenye system, sababu ulifanyika sistimu ilishafungwa, ulikuwa unasubiria mpaka sistimu iwe wazi tena. Baada ya hukumu ya kamati na mwezi wa Juni, Morrison aliweza kuwa huru na kusajiliwa na Simba kwa sababu system ilionyesha yuko hivyo, kutokana na mkataba uliokuwepo ni ule wa miezi 6 na sio huo mpya wa miaka 2. Simba waliweza msajili Morrison akiwa huru na TMS iliweza kukubali ombi la Simba kuweka data kutokana na ukweli huo. Kama ingekuwa ule mkataba wa extension upo kwenye TMS, basi Simba walipaswa kuomba kwa Yanga release ya mchezaji, ambalo ingekuwa suala gumu sana kukubaliwa na Yanga. Kwa mantiki hiyo, suala la kesi iliyopo sasa CAS haiwezi kuadhiria chochote katika msimu wa mwaka 2021 katika mkataba wa Morrison na Simba, kwa maana pana sana tena hata Yanga hawajawahi kuweka pingamizi kuhusu usajili huo popote pale pindi tu alipotangazwa na bodi TFF TPLB kuwa ni mchezaji wa Simba msimu huu. Tuendelee kuvuta subira mpaka tarehe 24 Agosti tuone nani zitamtoa fedha za fidia. Kwa hiyo kwa upande mwingine hukumu ni mtu atalipa fedha za fidia. Iwapo Yanga wataonekana makosa, basi Bernard Morrison atalipwa fedha, na iwapo Morrison ataonekana na hatia, basi klabu ya soka Morrison atalipa hizo fidia. Hebu dondosha maoni kwa upande wako, unaongelea vipi sakata hili? Kwa sababu Osman Zakaza ameweza kutuchambulia kinaga ubaga. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.